Na kusikiliza kijana, unasemaje?
Ehe, Bwana Mbaula, ujue umefanya jambo moja zuri sana. Unajua nimekutoa pale nyumbani mara moja tuje tuzungumze faraga, mambo ya umuhimu sana bwana. Wewe ni ndugu yangu Bwana Mbaula bwana. Umeelewa sijui bwana?
Mm.
Ah, kuna kijana mmoja anasumbua sumbua mitaani hapa. Huyu nani huyu kijana? Mteja huyu anasumbua sumbua barabarani.
Ananunua nini hasa huyo mteja?
Yaani sio mteja, labda namaanisha ni nani, mteja mfanyabiashara au mnunuzi.
Mm.
Mteja mvuta unga.
Ah, wale wanaokula unga.
Ehe.
Mm.
Ana rasta yule bwana yule.
Mm.
Sasa kama unavyonijua mimi ndugu yako ni mfugaji wa kuku. Wananiitaga Lingo Makuku. Hilo Mbaula unadhani unalijua hilo jina langu.
Eh, hilo najua Lingo Makuku. Na nimesikia pia wale kuku wako wanasaidia sana kwa ajili ya mafuta ya kuku kuponeshea masikio.
Ehe, kuzibua ngoma.
Mm.
Na hata huyu mchezaji kwa taarifa yako ni siri yako. Yule Bernard Ngoma yule wa Yanga.
Mm.
Ni sisi tumemtoa pale kwenye hizi mbolea za kuku.
Ah.
Eh.
Sasa.
Kwa sasa kijana anaiba sana.
Amekuibia?
Umeona bwana? Kwa hiyo wewe ndugu yangu tunakutegemea wewe unisaidie yule kijana tumshughulikie.
Wewe hapa tunafanyaje mimi na wewe, hebu niambie.
Sasa mimi nachotaka unisaidie ndugu yangu ili mradi yule akae ndani.
Mm. Sasa wale vijana wanakuwaga hawana hela.
Eh.
Ili wewe mimi nikusaidie, angalia chochote kitu ili mimi niingie front.
Eh. Yaani unamaanisha nini, unataka rushwa?
Asiona sio rushwa, ni takrima.
Eh. Hiyo ni rushwa.
Hiyo inaitwa takrima, sio rushwa.
Ni rushwa hiyo. Anafikia mkate.
Sasa kama unafanya hivyo basi shughulika wewe mwenyewe.
Ah, basi.
Kwa sababu sasa hivi tena mshaona askari akichukua hela kidogo basi sio rushwa, anakusaidia.
Ah.
Umekuja na kamera.
Kamera itokee wapi? Mimi sina kamera hapa. Simu yangu yenyewe kaiba huyo huyo.
Siku hizi nyinyi mnakuwa na vifungo vyenu vina kamera.
Ah, hamna. Hiyo afande mimi nakuhakikishia kabisa hamna.
Hebu zipu yako.
Zipu hii iko sawa kabisa babangu.
Kuna zipu siku hizi zina smartphone bwana.
Hakuna.
Ukipewa hela kidogo tunashangaa kesho kwenye nani Facebook upo.
Eh, tumweke ndani. Yule vijana bwana wao wanasumbua.
Mbona unatoa hivyo ovyo ovyo?
Sasa nitoaje sasa?
Wewe nini bwana?
Baba niweke kwenye nani?
Wapi?
Unaona bwana?
Geuka hivi mnani.
Haya nyuma hiyo hapa.
Ujifika nimekukamata.
Eh, labda kama nani?
Naondoka haraka.
Ushachukua hiyo?
Ushachukua tayari.
Ah, tutaonana.
Tutaonana basi baadaye.
Karibu.
Asante mganga Machunusi. Nimekuja hapa na shida mganga. Na shida ambayo nileta hapa nataka unipigie ramli. Mimi ni mfanyabiashara na nataka nijue ni biashara ambayo naifanya itakuwaje, yani baadaye, yani itakamatwa au na hata ikikamatwa itakuwaje?
Unafanya biashara gani?
Mimi nauza unga.
Unga huu unga wa dukani.
Unga madawa kulevya.
Nitakupigia ramli, ila kupiga ramli tunapiga kwa shilingi 500.
Sawa sawa.
Utaweka shilingi 500 hapa. Alafu nitamwita mwenye kilinge chake, utamsikiliza mwenyewe.
Haina shida.
Njoo taratibu.
Habari zenu wanadamu.
Salama.
Nilikuwa mashariki ya mbali. Nimesikia mnanita. Na wasikilizeni, kuna tatizo gani?
Hapa kuna kijana amekuja na shida zake, anaomba umtatulie. Umwangalie matatizo yake yote aliyokuwa nayo, nadhani ataeleza mwenyewe.
Karibu kijana.
Itakuwaje yani baadaye, yani itakamatwa au na hata ikikamatwa itakuwaje?
Kijana, kwanza ningeomba nikupe pole kwa sababu serikali ambayo tunayo sasa hivi haihitaji mchezo. Serikali ambayo inajali sana sheria. Kijana, ni bora ukaenda kujisalimisha, lakini kama hautoenda kujisalimisha, kitakacho kutokea ni kifo na utapigwa risasi ya shingo.
Hapo unazingua. Hapo sasa mtakuwa mnazingua yani. Hapo mtakuwa mnazingua yani. Mimi sijaelewa nini.
Kuna lingine? Nahitaji nisafiri. Kuna lingine? Kwani Machunusi amesemaje?
Machunusi amesema lazima afe yule kijana.
Hawa ndo wanafanya vijana wanapotea na wanakuwa mateja. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa kwa ajili ya wapumbavu kama hawa.
Kwa hiyo kusema vile unamaanisha kuwa umemdanganya, si ndio?
Hapa hakuna Machunusi. Machunusi anakuja kwa kazi maalum, sio kazi za kijinga kama hizi.
Kumbe haya maneno nilikuwa nayasikia hivi kweli, kumbe wewe haupo sawa. Wewe unakaa na huyu teja huyu.
Huyu ni mtu kama wengine, kuwa na huruma kaka.
Kisayansi na kitabibu teja sio mtu, angeitwa binadamu huyu kama mtu. Njoo, njoo.
Ujue umesikia wa shemeji?
Eh.
Hizo dharau, alafu mimi sipendi ujue mambo hayo, sawa?
Au sio eh?
Wewe waje mapenzi ya dada yako aingilie bwana.
Kwa hiyo unataka kuharibu, unataka kuniharibia mimi, au unataka kusema nini mwanangu?
Ndio.
Baby, usigombane na kaka, hebu mheshimu basi.
Mimi kwani simheshimu wewe bwana?
Kama vipi baridi baridi kweli ujue. Umeshanielewa sijui. Mimi hapa ujue namwagilia maji kweli maua.
Ah.
Eh, au sio kama vipi sisi wenyewe manunda ujue mimi naharibu kweli.
Mimi sisemi chochote.
Wewe ujue usinzingue ujue huyu hana visu pale alipo huyu.
Amna hana.
Hana visu eh?
Ana.
Eh, wewe sogea kwa hapa. Wakati anaongea kipindi hicho wewe kaa kwa hapa. Wewe anaweza kaja kweli. Wewe unasema nini mwanangu? Kwa sababu si wenyewe manunda ujue. Si wenyewe tumepinda maisha hapa. Hem, sogea.
Fresh.
Sogea. Wewe unasema nini?
Fresh kama unataka vita fresh.
Nishaambiwa wewe una kitu unasema nini?
Kaka msigombane.
Ah, huyu hawezi kuniambia mimi kitu bwana mdogo tu katika bwana mdogo. Wewe uliza nani Simba anaopiga kidedea nani? Utaambiwa mimi ndo napiga kidedea.
Au sio?
Msigombane baby.
Hebu sogea kwa hapa nipate nguvu.
Alafu Amina ujue kakako analeta dharau, alafu unafurahia tu yani hapa.
Sifurahii. Baby wewe nenda tu
Umejipanga.
Anakuja kuniharibia mimi.
nje, nenda tu nje nitamalizana naye.
Wewe si umekipicha nsiuka tu wewe. Au sio wewe last time?
Sema nini?
Eh.
Sio kesi baridi, ila kama unataka vita fresh.
Kwa hiyo umempenda teja.
Mimi ndio nishampenda, kwa unasemaje?
Ah, yaani nakuonea huruma sana dangu. Wewe ndio maana hata baba mdogo wewe hakukubali, hakupendi. Wenzako mimi mpaka sasa hivi kakako nimenunuliwa smartphone unaambiwa nalinga nalo nini na press tu. Napeleka juu na shusha. Sasa una kisimu kisote kisimu chako kibaya baya. Ujeuri ndio nakuponza wewe.
Haijalishi.
Haijalishi, ona simu ilo hapo kwa laza yangu hilo. Eh bwana, kachukua simu. Kaondoka nayo simu. Si hapa kaondoka nayo simu. Si hapa kaondoka nayo simu. Si hapa hamna simu kachukua kaa yake.
Wangu.
Kashachukua simu sasa.
Hebu jisearch kwenye mifuko.
Sio kwetu kaondoka nayo simu, simeweka hapa simu kaondoka nayo.
Hebu jisearch kwanza.
Sina dada yangu kidogo sina simu.
Au umeacha ndani?
Nimeacha ndani wapi? Hapa kwenye dumu mimi nimeiweka hapa. Wewe bwana Lasi. Bwana Lasi. Hey, hey bwana kaibaje baje. Huyu teja huyu noma huyu haki ya Mungu teja huyu noma. Kaibaje ibaje mwanangu, lakini pale nampa sifa teja. Kwa kuiba ile simu kwa ile timing tu. Ah, hapa kazi tu. Bwana Lasi. Huyu kaiba huyu atarudisha eh?
Atarudisha, utaipata.
Eh, anaweza huyu bwana akarudisha, pengine huyu tumuombe tu hawa. Anaweza akarudisha huyu bwana. Akaiba huyu arudishi.
Lasi, ninachoweza kuzungumza ni kitu cha msingi sana. Mimi na wewe tumezaliwa tuko wawili tu. Kakako mimi nilikuwa mteja, lakini baadaye nikaja nikacha. Lakini nakushangaa wewe mdogo wangu mpaka leo ni teja. Eh? Tena ushukuru huyu mwanamke wa watu, huyu mwanamke watu anakupenda sana, huyu mwanamke anahitaji pongezi.
Kwa pointi yako ndo nini unaongea sana?
Pointi yangu namaanisha kwamba nataka uache madawa.
Mimi madawa siwezi kuacha, nishakwambia blaza, sawa? Yaani mi labda nipunguze dozi. Nitaacha vipi madawa bwana? We kama umeacha kimpango wako.
Mimi wakati niko mteja, kuna kitu nilifanyiwa mpaka leo siwezi nikasahau.
Tu gani?
Kuna wakati nilikuwa natoka safari, nilikuwa natoka kule Moshi, maji ya wanaume manne yamekuja, moja mawili yakantinga mbele, mengine nyuma mawili. Nikataka kukimbia mbele, mmoja likasogea, nikataka kukimbia nyuma, mmoja likasogea, yakaanza kuja. Nikajua hii vita sasa. Unajua kakako mimi ni kama anodi. Nikatulia, nikakataa, nikafumba macho, nikavuta kwanza mzimu wa Bruce Lee ukaingia katika mwili wangu, nikajisi na kareti, yakasogea tena akanikamata. Wewe walinibaka,
Ah?
walinibaka kwa tabu, kwa mbinde. Hey, we acha tu. Lakini unajua nitaka nipigane nao, sema sasa nilikuwa sina nguvu kwa sababu nilikuwa mteja.
Kumbe mambo eh.
Mimi mambo bado wewe zamu yako. Mimi sasa nikwambie kitu kimoja. Nilichokuja na kwambia mdogo wangu, acha madawa, acha madawa, madawa sio mazuri. Angalau unavyosinzia sasa. Mimi ngoja niondoke zangu bwana. Kwa hiyo wewe utaacha madawa au utaacha?
Niambie baby.
Baby, unajua nini?
Niambie baby wangu.
Yaani unajua katika maisha yangu ya mapenzi mimi na wewe, sifikiri mimi na wewe tukitengana.
Kweli eh?
Kweli nakupenda mpaka basi.
Jamani. Mimi mwenyewe nakupenda.
Sasa unajua hilo geti sasa hivi lishakuwa chuma chakavu.
Ushaanza mambo yako haya.
Ah, kama vipi tukalipime scraper tu.
Ah, ushaanza ili geti hili. Ah, kila kitu unauza mume wangu.
Sasa baby, sasa geti yenyewe si unaona lishakuwa siso hilo.
Kwa hiyo utaleta shilingi ngapi?
Hilo ndo swali, hata 40,000 50,000.
Sio chini ya 50,000 lakini.
Kweli? Basi sawa.
Na zifike hizo.
Sawa, mimi ngoja nifanye mchakato ili niende kufanya utafutaji.
Poa, haina shida.
Au si?
Haya.
Baby.
Baby.
Fresh, hamna tatizo.
Ndo natoka eh? Haya.
Naingia mitaa ya kati kufanya maajabu.
Poa poa. Haya. Wera, njoo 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 njoo. Mkono umeweka nini?
Ah, yes.
Si simu yangu hiyo.
Ndio.
Hapo ushaanza mambo yako. Madera yangu yote umeyamaliza kabatini. Viatu vyangu vyote umepeleka huko kwa wenzio. Sasa hivi simu yangu.
Sasa kwa hiyo simu si unajua kabisa ndani umeme umekatika itachajiwa na nini? Simu mimi napeleka kibandani.
Hakikisha unarudi na simu yangu.
Kama uniamini, sawa. Mimi nakwambia kitu kimoja, shika simu.
Ah, basi.
Shika bwana.
Basi akanichajie basi na utani jamani, basi peleka mume wangu basi.
Ah, utani gani huo?
Tena imezimika.
Hizo habari gani za dharau hizo?
Baadaye basi.
Poa.
Baadaye basi usichelewe kurudi.
Santana boy.
Oi, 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 oi.
Kata goli, kata goli baba. Vipi?
Oya, vipi?
Safi.
Uko mwenyewe?
Aloni.
Ah, poa.
Aloni baba.
Ah, mpaka ghetto leo.
Unajua wadudu wanatawala.
Naona mpaka magetoni ile.
Baba, unajua Lola baba.
Mzigo wangu umekuja nao lakini.
Sio kinyonge. Vipi nivute siti?
Ah, vuta siti mwanangu.
Safi baba.
Kudai mwanangu je mpunga mrefu noma. Unajua na kudai mwanangu na 50 yani.
Ah, sio kinyonge baba.
Sasa hivi unakuwa unalostisha babu.
Ah, cheki kazi hapa.
Ah?
Safi, sio kubabaisha.
Original.
Sio mwezi wa sita Santana boy.
Sio mwezi wa sita ongo.
Amini. Sasa baba, fanya maajabu basi nikapone mdogo wako.
Haya. Hapa nimekuelewa mwanangu, nimekuelewa basi.
Au sio?
Tulia nikupe dawa.
Sema zingatia hiyo kazi ya shemeji yako babu.
Usikonde mwanangu, usikonde. Mzigo hapo.
Aya.
Matia hapo.
Santana boy.
Oi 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 oi.
Nakukubali kama dege la kivita.
Lasi mwenyewe.
Sasa ngoja mimi nikapone mzazi.
Oya, ngoja nikutoe baba. Haina noma, haina noma, haina noma.
Haina noma baba.
Oya, mida mida mida.
Poa.
Wewe bwana mdogo wewe. Sasa nataka leo nikukate makofi sasa. Hadharani tena leo hapa tuko peke yetu na kukata makofi hapa, kila mtu anataka nikuonesha advertise. Sasa unajifanya hapa wewe sijui namna gani vipi? Toa simu yangu. La sivyo nakupiga mibichwa hapa. Nakupiga mibichwa mimi ndo nakwambia kabisa nakupiga mibichwa kweli.
Umeelewa sijui? Mimi mwenyewe nimepinda ujue.
Sikiliza kitu kimoja sawa.
Nige simu yangu bwana.
Wawezi kuniletea dharau mimi katika mtaa wangu. Mimi nataka nikuonyeshe advertise moja.
Sawa sawa kaka bro. Mbona amani tu.
Letea mimi dharau, unaniletea dharau.
Ah, amani kakaangu, amani.
Eh? Pige jela utosi mimi.
Ah, jiwe si vyema, si vyema jiwe.
Eh? Nikupasue
Kwanza nimekuamkia wewe shemeji bwana, shikamoo shemeji.
mara ya pili.
Ndio, shikamoo shemeji yangu.
Sasa nisikilize. Piga magoti.
Mtu wenyewe makamanda nini?
Piga magoti.
Haina taabu kaka mkubwa bwana.
Nitakupiga jiwe la utosi ujue uwe.
Haina wewe kaka mwenyewe.
Uliletea kelele nyingi sana alafu mimi nikakuachia tu ujue sawa.
Sisi unajua tena mdomo uliponza kichwa yale.
Wewe vipi kichangu, mbona uko na shobo za ajabu?
Haina noma bro, haina noma bro bwana.
Kwa unasemaje dakika?
Amani, simu hiyo chukua tu. Hiyo simu hiyo kama unataka bro hiyo chukua tu simu hiyo.
Sasa sikiliza sawa.
Simu yenyewe ya kununuliwa ile bwana.
Sikilize basi. Nikupige jiwe la utosi.
Ah baba, wewe baba wewe, utaniua mwenzio bwana wewe.
Nikupige. Eh? Unaleta mambo ya ajabu ajabu wewe. Alafu wewe mtoto mdogo ujue.
Unalijua hilo.
Una mawili.
Mawili kaka mkubwa.
Nikuoe wewe au mwache dada yako.
Mimi najua utatafuta sababu niue bure babangu. Mimi mwenyewe sijachumbiwa umri huu wote unavyoona. Si wazazi nao walichelewa vipi nao.
Kwa hiyo umekubali, si ndio?
Mimi niko heri tu kaka mkubwa tena unaheshimika duniani bwana wewe una vyeo vyako.
Una bahati yani umekubali. Ungekataa tu la utosi ungezimia hapa hapa. Sasa nisikilize sawa.
Sina bahati ya kuzimia hadi vigae.
Kitakachofuata mimi nakuja kuleta posa kwenu. Sawa.
Haina tabu, washenga wawe wengi. Washenga wawe wengi.
Hapo safi, nyanyuka.
Haina tabu babangu.
Mdomo utakuponza.
Yaani ndio watemi wenyewe ninyi watoto wa keko nyewe mnajulikana. Unajulikana unaonea wenziko tu wewe jambazi tu wewe. Una lolote mvuta bangi teja wewe una lolote rasta zako unakula nyama.
Kichwa la Terminator. Bombe. Unga wa Bombe umepata wapi?
Kweli hili jao hili.
Unga wa Bombe umepata wapi? Mara ya mwisho nimevuta mimi na Sharukani Bombe. Hebu nielekeze. Huu unga kabla sijakuonyoa rasta na chupa. Please call me. Huu unga umeupata wapi na nani ni drug dealer katika huu mtaa ambaye nyinyi mnakwenda kununua? Mnaharibika kisaikolojia, mnaharibika kingozi, mnaharibika kiapa, mnaharibika kila kitu katika mwili wenu, mnakuwa wachafu muda wote, mnatembeza chawa mtaa mzima. Huu unga mnauza wapi? Mnauza, mnanunua wapi?
Mbona sio kesi baba? Sema ukinipeleka lesi mimi nitashindwa kuongea.
Nikupelekele swega la mashindano wewe Subaru. Hebu nielekeze bwana. Kwa sababu wewe huna hela kunipa mimi.
Hapa mtaa nyuma hapa kuna ile nyumba ina geti jeupe pale. Alafu geti lake juu lina nondo nondo. Pale pale kwa Santana.
Huo mtaa nyuma pale.
Jamaa anaitwa Santana White hivi.
Ah, wanakopa kikolola pale.
Hapo hapo.
Nani anayeuza unga mle katika ile nyumba?
Yule mshikaji white white yule Santana.
Kwa yule bwana yeye ndo drug dealer.
Hivyo hivyo baba.
Sawa sawa. Sasa kama unijui, naitwa Afande Mbaula ambaye nashughulika na kukamata mateja wote Tanzania ambao unawajua wewe. Siuogopi mteja mtemi, mteja mchovu, mteja yoyote yule unamjua, mimi nakamata.
Ah, kweli baba, wewe si chombo cha sheria.
Mimi chombo cha sheria. Tena chombo cha udongo, unaweza ukakata chai. Sasa ili twende sawa. Hizi rasta hizi ni dili sana kwa watoto wa chuo wananunua hizi. Kwa naomba nipatie rasta hizi nne kama mtaji. Sasa sikia ndugu yangu. Nashukuru kwanza kwa kunitajia huyo jamaa anayeuza unga. Naomba hapa uondoke. Nazarani.
Sawa.
Ondoka.
We Santana, Santana! Odi humu ndani, fungua! Santana!
Nani?
We Santana, fungua! Fungua nimesema humu ndani.
Nani wewe?
Toka!
Nataka simu yangu.
Simu?
Eh.
Alafu unapiga kelele. Hivi watu watakuchukuliaje hapo mtaani wakikusikia sasa?
Samani, naomba tusiongee maneno mengi sana. Utanipa simu nipi?
Sikiliza.
Yaani wewe ndio unayemharibu mume wangu. Wewe ndio unamfanya mume wangu kama chizi, yani hajielewi kutwa maunga, si ndio?
Hivi unatembeaje na teja mlango kama wewe?
Msikiliza tena kwa makini. Nimekolea na penzi la teja. Umenisikia?
Umekolea kwenye penzi la teja?
Naomba uchague kimoja kaka, umenisikia? Utatoa simu yangu au nikakuitie polisi?
Okay, it's okay. Sitaki maneno mengi. Kama una 50,000 nakupa simu.
50 tu.
Yes.
Ah, kalete simu yangu.
Tunafanyaje sasa?
Tena usirudie mwanzo na mwisho, tena usimkaribie kabisa mpenzi wangu muone.
So, hebu sikiliza basi.
Toka.
Hello.
Nimetoa jicho la roboti, nimemwona kavaa fulana nyekundu, singlendi na kacha. Oya Santana. Santana. Boysela hapa mwanangu. Boysela mwanangu kitaa nini? Mzee wa mixing.